Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Wizkid L anazidi kuchukua nafasi kwa kupewa gigs za kujumuika na mastaa wakubwa wa kimuziki kwa nchini Marekani, tena kwenye matamasha makubwa ya kimataifa. Msanii huyo ni mwendelezo back to back kuanzia mwaka 2021, 22 na sasa mwaka wa 2023 kwa kuzungumziwa tu kwenye engo ya kimuziki nje ya Africa and now kupitia tamasha la Open Air Frauenfeld Festival ambalo hufanyika kila mwaka huko Switzerland ama Uswizi kwa siku mbili. Amepewa mashavu na kujumuika na mastaa wakubwa kutokea nchini Marekani kama Travis Scott, Kendrick Lamar, ye mwenyewe, lakini pia Stormz. Na tamasha hili litafanyika kuanzia Julai 6 mpaka Julai 8. Sasa kupitia kwenye website kama unavyo hivi ya uandaji wa tamasha hili la Open Air Frauenfeld Festival, tayari imekwisha kuachia lineup na phase kadhaa za wasanii ambao watahusu kwa pamoja, ikiwemo phase ya kwanza hapo Travis Scott atahusu na wasanii mbalimbali, phase ya pili ni Kendrick Lamar atahusu pamoja na wasanii mbalimbali, Wizkid pamoja na Stormz pia watahusu pamoja na wasanii mbalimbali. Lakini sasa Travis Scott, Kendrick Lamar pamoja na Wizkid L kwenye hizi phase tatu ambazo zitahusu kwenye utumbuizaji wa tamasha hili, wao ndio lead artists, yani wasanii wakubwa ambao watapewa push na wasanii tajwa ambao unaona hapo maandiko katika majina madogo. For instance, Travis Scott atajumuika na wasanii kama H, Central Cee, Denzel Curry, Latto na wengine. And Kendrick Lamar pia hivyo hivyo, kuna Gloria, kuna Head Top Hoods, JID na wasanii wenye majina madogo. And Wizkid L pamoja na Stormz watasindikizwa na Bones, MC, Raf Camora, Juju na wengine. So unaweza kuona mabawa ambayo anayo kwa sasa msanii Wizkid L kwenye mwendelezo wa yale makubwa ambayo anayafanya upande wa muziki, hasa kwenye matamasha kama haya, na sasa ni Uswizi, yani Switzerland. Hii hapa ni SnS Manager.